Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam TV. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea michezo kiundani kabisa. Tunakwenda kukupa hisabati za michezo, historia za michezo, tunakwenda kukupa pia na takwimu za kimichezo ndani ya Steam TV. Usitoke katika chaneli yako kuweza kupata mengi zaidi ambayo yanajiri ya kimichezo ndani ya Steam Sport. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza hapo. Basi kupitia hivyo utakuwa unaweza kupata update mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam Sport. Kubwa zaidi siku ya leo tunakwenda kuangaza mchezo wa robo fainali klabu bingwa barani Afrika baina ya Simba Sports Club dhidi ya National Ahly wale kutokea kule Misri, ambao hao wanakuja kukata na shoka na Simba Sports Club. Tunakwenda kuangaza mchezo huu kwa kina kabisa. Je, utakuwa ni mchezo wa aina gani ambapo tunakwenda kuanikiza hapo tuone ni namna gani Tanzania tunakwenda kutoboa kidogo kufika hatua ya nusu fainali au la, mambo ni magumu zaidi. Tunaye Munili Duma ambaye huyu ni mtaalam kwelikweli wa masuala ya soka. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mchezo huu baina ya Simba dhidi ya National Al Ahly. Munili Duma, niambie ndugu yangu.
Salama kabisa ndugu yangu, habari ya kwako?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri na mambo yamekuwa mambo mpaka hivi sasa, Munili Duma.
Naam, mambo yako mujarabu kweli kweli.
Kuna hii mechi ambayo inakwenda kuchezwa hivi punde baina ya Simba dhidi ya National Al Ahly. Hawa si wageni kuweza kukutana, wamekutana mara kadhaa, lakini hapa sasa wanakwenda kukutana katika hatua ya robo fainali, na ni hatua ambayo hawajawahi kukutana katika kukutana kwao katika hatua hizo. Wamekutana kwenye makundi, lakini pia waliweza kukutana katika African Football League, na yote hiyo waliweza kutoshana nguvu, na leo wanakuja kukutana kwenye hatua ya robo fainali. Ukiwa kama mtaalam wa masuala ya soka, unaizungumziaje mechi hii baina ya Simba dhidi ya National Ahly?
Kwanza kabisa napenda tukumbushane, Simba na Al Ahly wamekutana katika hii miaka 5 ya karibuni, wamekutana mara 6, ambapo Simba kashinda mara 2, Al Ahly kashinda mara 2, wametoa sare mechi 2. So mechi ngumu, mechi bora, itakuwa mechi ya kuangalia. Binafsi naona mechi ambayo kwa haraka haraka tunaweza kusema dabi ya Afrika ndio mechi ambayo kwenye robo fainali hii ni ya kuangaliwa zaidi, kwa sababu ukitaka kuangalia timu zote zinazokutana, kila mmoja amekuwa mbabe kwake, kila mmoja anabadilika siku hadi siku. Ukitazama Simba mechi ya kwanza wanakutana na Al Ahly kwenye makundi, Simba alikula chuma 5 nchini Misri. Wanarudiana hapa Dar es Salaam, Simba anashinda goli 1, goli la Meddie Kagere. Wanakwenda awamu ya pili kwenye makundi, Simba anaongoza kundi mbele ya Al Ahly akiwa na AS Vita ndani yake, akiwa na Al Merrikh ya Sudani. Kwa hiyo Simba wanazidi kubadilika siku hadi siku, wanashinda goli 1 kwa Mkapa, wanaenda wanapigwa goli 1 kwa Mkapa. Hiyo ni mechi ya 4, wamekuwa wameshinda kila mmoja kwake mara 2 mwingine. Mechi inayofuata ya Super League ambayo ile nasema robo finali, sio kwamba haikuwa robo finali, ile ni robo finali ya Super League ambapo Simba walionesha umwamba, Al Ahly walikuja wakaonesha kwamba wao wamebadilika, hawataki kuwa wanyonge kwa Mkapa, wakatoa sare ya kuchomoa kutoka 2-2. Simba nao wakaenda kurudisha kile kile walichokifanya Al Ahly. Simba anakuwa wa kwanza kupata goli, Al Ahly anachomoa. So nafikiri mechi tamu, mechi ya kuangalia. Hakuna kitu ambacho kitafurahisha kama mechi hii kwa Mkapa. Yeah.
Kwa hiyo wewe unafikiri kwa mambo kiufundi kati ya Simba na National Ahly, ni kipi ambacho kinaipa zaidi ujasiri Simba kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo?
Nafikiri ni timu ambazo zinajuana. Simba na Al Ahly kwa hivi karibuni ni timu ambazo zinakutana mara kwa mara na zinakutana katika mechi ngumu kabisa ambazo ni mechi za matokeo. Nafikiri Simba kwenye hii mechi wanatakiwa waingie na mbinu zaidi, kwa sababu mechi kama hizi hazihitaji performance bora. Unaweza ukawa na performance bora ukawa na mbinu mbovu ukapotea kwenye mtu mwenye performance mbovu mwenye mbinu bora zaidi. Kwa hiyo Simba wanatakiwa waingie kwa kuwaheshimu Al Ahly, kwa sababu Al Ahly ni timu kubwa, lazima tukubali hilo. Ukitaka kushindana nao ubato nao watakufunga tu, lakini kama watawaheshimu. Na bahati nzuri Simba safari hii kwenye hatua kama hizo wako na kocha master kabisa kwenye michezo kama hiyo, head to head amekuwa mtaalamu sana.
Benchika. Kwa hiyo nafikiri mechi ambayo Simba wanatakiwa waingie kwa kuwaheshimu Al Ahly, kwa sababu Al Ahly wana timu nzuri, wamewekeza vizuri kuliko Simba, lakini kitu ambacho Simba kinawapa jeuri kwa wakati mwingine, wamekuwa na uwezo wa kumfunga Al Ahly. Kwa hiyo Simba safari hii nafikiri lengo si kumfunga Al Ahly, lengo ni kumtoa kabisa katika mashindano ya Al Ahly, kwa sababu kumfunga kamfunga sana Al Ahly, Simba kamfunga sana, lakini sasa kwenye mtoano kwa awamu ya kwanza AFL Simba alitoka kwa kanuni. Je, safari hii tunataka tuone Simba atatoka kwa kanuni au atamtoa Al Ahly kwa uwezo? So nafikiri Benchika atakuwa master plan wa hizi mechi. Simba ataingia akiwa na Benchika, na nafikiri katika mechi hii naamini kabisa Simba katika eneo la kiungo na eneo litakalo kwenda kuamua mechi. Kama Simba atakuwa kwenye kiungo wako bora, wakawa wakaunganisha muunganiko mzuri, wakarekebisha makosa ya kiulinzi, wakaunganisha timu kutoka kwenye ulinzi kiungo mpaka ushambuliaji. Nafikiri Simba hawategemei mfungaji mmoja kama ambavyo tumeona kwamba Simba Jobe hayupo kwenye fomu, tunaona Simba Fred hayupo kwenye fomu, lakini ukitaka kuangalia Simba mpaka wanafika robo finali hawajategemea striker permanent kwamba afunge ndio wapate matokeo ya kwenda mbele, lakini wamekuwa wanagawika. Chama amekuwa kwenye performance bora sana sasa hivi. Amekuwa bora bora bora. Nafikiri Chama amerudi yule Chama ambaye natamani hata Miquissone naye arudi. Iwe Simba ya Chama na Miquissone ambayo utakapotaka utapigwa na utachezewa mpira vizuri. Kwa hiyo nafikiri Simba katikati watakuwa nafikiri moja kwa moja Babacar Sarr, watakuwa na Ngoma, watakuwa na Chama. Sitoshangazwa na Benchika kama atampeleka na Kanuti namba 10, kwa sababu amekuwa akimtumia, na kwa kimbinu nafikiri itakuwa bora zaidi kama Kanuti ataenda kucheza namba 10, shavu la pembeni akichukua Saido Ntibazonkiza na shavu la pembeni akichukua Onana, itakuwa bora zaidi.
Ukiangalia kiufundi kama ulivyosema Babacar Sarr aweze kucheza katika dimba la chini akiwa na pamoja na Fabrice Wamba Ngoma, lakini pia ukashauri pia hata Kanuti akiwa anacheza kama namba 10 naye pia itakuwa ni nzuri zaidi, kwa maana kwamba watakuwa wanajaribu kuzuia kuanzia eneo la kwao, wanaanza kuzuia, lakini pia wanaposhambulia pia wanakuwa na idadi kubwa katika eneo la kwao. Si ndio maana yako ilikuwa katika hali kama hiyo?
Maana yangu ni kwamba Simba kwenye mechi hii wanahitaji kuzuia zaidi kuliko kushambulia, kwa sababu ukitaka upishane ndicho ambacho kiliwagharimu kwenye AFL. Waliongoza wakapata, waliongozwa wakarudisha, kisha wakaongoza. Kupishana kwao ikaletea sababu ya kurudishiwa lile goli. Hata ukiangalia Misri walivyoenda kukutana, Simba waliongoza wakawa wanaendelea kupishana na Al Ahly. So Al Ahly wakitaka Simba wakitaka kupishana na Al Ahly itakuwa dhahama kwao. Kama wataingia kwa kuheshimu, wakaanza kukabia juu, nafikiri mechi itakuwa ngumu kwa Al Ahly, kwa sababu mimi naamini Simba hii ina wachezaji wazoefu kwenye haya mashindano sasa. Kwa hiyo nafikiri tuache uoga kwamba Al Ahly ni timu kubwa. Sawa, Al Ahly ni timu kubwa, lakini tunazungumzia Simba ambayo inalindwa na safu bora ya ulinzi na safu bora ya kiungo. Nafikiri hii Simba wengi tunaiona kwa jicho la chini, lakini tukiangalia kwa undani na Shabalala robo fainali 4, ina Shomari Kapombe robo fainali 4, Ayubu Lakred katoka ligi bora kabisa barani Afrika Morocco. Unazungumzia Enoch Inonga Baka katoka kwenye nusu fainali, yani ni mtu ambaye kacheza tournament ya AFCON mpaka inaisha, maanisha mshindi wa tatu, na amekutana na watu wakubwa. Nafikiri Al Ahly hao wachezaji waliokuwa Misri kakutana nao kwenye timu za taifa, na alibahatika hata kufunga penalty, bahati nzuri. Kwa hiyo ana confidence, ana uwezo. Che Malone Fondoh katoka kwenye makundi msimu ujao kaongezeka pale. Fabrice Ngoma fundi kweli kweli, ni mtu ambaye kwenye mechi hizi sio mgeni, ana uwezo wa kucheza. Babacar Sarr ataongeza kitu, Sadio Kanuti. Nafikiri Chama ndo brilliant. Yani kuna vitu ambavyo Chama akiamua kuvifanya kwenye ligi yetu hakuna. Kwa hiyo anataka kuonesha kwenye Afrika, na tunajisaulisha tu Chama kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote Afrika yupo kwenye top 10 nafikiri.
Bwana, hapo mimi nafikiri umenitosheleza kabisa na kidogo nimepata ule mwamko wa kuona kwamba Tanzania safarini zamu yetu, na Simba mwana Runyasi kwa sababu yeye ndo anatangulia kuweza kufungua milango, basi atamfungulia njia hata ndugu yake siku ya Jumamosi aweze kufanya vizuri, maana yeye atasonga kwenda mbele. Lakini hebu tuigeukie kidogo upande wa National Ahly. Ni maeneo gani ambayo unahisi kwamba ni maeneo hatari zaidi ambayo Simba inatakiwa wachukue tahadhari mapema zaidi?
Al Ahly wamekuwa wakitumia wings za pembeni. Ukiangalia wakina Mohamed Hani wanavyocheza, wakina Mahaluni wanavyocheza, nafikiri Simba wanatakiwa kwanza kuhakikisha wakati wanapanda Shabalala na Kapombe wasisahau kurudi nyuma. Al Ahly wazuri sana. Na nafikiri wanatakiwa wazuie sana huduma zisiende kwa Percy Tau, kwa sababu wakimruhusu Percy Tau wafanye break nani overlap itakuwa hatari kwao. Nafikiri Simba hii mechi wanatakiwa waingie kwa kuwaheshimu zaidi Al Ahly, kwa sababu wasipowaheshimu Al Ahly itakuwa zahama. Ila mi binafsi Simba naiona kwenye mechi hii iko mbele kwenye kushinda. Sio kwamba Al Ahly wameshuka, hapana. Simba wanakutana na timu ambayo wamezoea kukutana nayo, timu ambayo wanaijua, timu ambazo yani Simba na Al Ahly sasa hivi unataka kufanya kama Zamalek na Al Ahly, kwa sababu wanakutana mara kwa mara kwenye haya mashindano. Al Ahly wenyewe nafikiri sasa hivi wamechoka kuja Tanzania, kwa sababu kila watakapokuja hawakutani na matokeo ya ushindi. Kwa hiyo Al Ahly joto wanalijua la taifa. Kwa hiyo nafikiri wao wako vizuri sana kwenye kiungo, pia wako vizuri, safu ya ulinzi na defense vizuri. Simba watakiwa wawe makini sana, wanapopata nafasi moja waitumie. Wasitegemee kama kutakuwa kuna chansi nyingi ambazo zitapatikana dhidi ya Al Ahly. Unaweza ukapata nafasi moja usiipate tena mechi nzima. Kwa hiyo watakapopata nafasi moja ya kuitumia waitumie muda huo huo. Binafsi naamini itakuwa mechi nzuri sana. Hii ni mechi bora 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 kuwahi kutokea, kwa sababu kwanza benchi la ufundi la Simba linaongozwa na master, mtu ambaye ametoka kuchukua Confederation Cup, kamfunga Yanga Taifa, kafungwa kwake, mtu ambaye ametoka kuchukua Super Cup mara mbili mfululizo, kamfunga Al Ahly, kamfunga Wydad Casablanca. Kwa hiyo Benchika atakavyoingia kwa kuwaheshimu Al Ahly, nafikiri ndipo ambapo Simba atapatia ushindi. Na kitu kingine ambacho Watanzania tunatakiwa tushukuru na tuone ili kwamba tunaenda na timu mbili robo finali. Timu mbili robo finali. Morocco ligi bora kabisa, ina timu bora kabisa Afrika, haipo robo finali. Algeria haipo robo finali. So nafikiri Simba na Yanga safari waliamua kugawana. Wewe mtoa Morocco, sisi tunamtoa Algeria. So hii itakuwa bora zaidi, kila mmoja ataka afanye vizuri kumuonesha mwenzie yeye ni bora. Kwa hiyo matamanio ya Simba ndiyo matamanio ya Yanga. Simba hataki kuchekwa na Yanga na Yanga hataki kuchekwa na Simba. Kwa hiyo nafikiri itakuwa bora. Simba atajituma ili amuoneshe Yanga yeye ni bora, Yanga naye atasema na mimi nimekuja klabu bingwa kupambana, sio kushiriki.
Asante sana. Bwana Munili Duma anakuambia kuwa Simba nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali ipo kutokana na uzoefu wa wachezaji ambao wapo ndani ya klabu ya Simba. Akajaribu kuhanikiza kwa kutaja wachezaji kadha wa kadha, akakwambia kuwa Mohamed Hussein amecheza robo fainali 4, Shomari Kapombe robo fainali 4, Clatous Chota Chama ndo usiseme, huyu amewavusha dhidi ya Red Nkana kule, amewavusha dhidi ya AS Vita Club, huyu naye usiseme. Fabrice Luamba Ngoma ni moto wa kote mbali. Enoch Inonga Baka ametoka juzi tu hapo AFCON. Kwa hiyo Simba wana kila sababu ya kuweza kufanya vizuri, lakini kikubwa zaidi akaweza kushindilia msumari kwa kusema kuwa benchi la ufundi inaongozwa na Abdelhak Benchikha. Huyu ni kocha master kweli kweli wa tournament, na kwenye knockout amekuwa ni moto wa kuotea mbali. Aliweza kuwafunga katika Super League akachukua kombe mbele ya hawa hawa Al Ahly, lakini pia ameweza kuchukua kombe mbele ya Dar es Salaam Young Africa katika msimu huo huo ambao umemalizika akiwa na mafanikio ya staili hiyo, na anakuja Simba anafanikiwa kuivusha kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Kama aliwafikisha robo finali, basi atawafikisha nusu finali. Na pia tukumbuke kuwa malengo ya Simba Sports Club msimu huu ni kuweza kucheza hatua ya nusu finali. Hilo lazima uliweke akilini mwana sport, hilo lazima uliweke akilini mwana Steam TV, lazima uliweke akilini mwana Simba, mwana Runyasi, mtoto wa Msimbazi. Mwaka huu tunasema Simba wana jambo lao. Simba wanataka kwenda nusu finali hatua ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV tukiwa tunaangalia mechi hii kwa kina kabisa. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe na kuomba uweze kufanya hivyo, bonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.